Gazeti maarufu mtandaoni siku ya leo laweza kuibua hisia baina ya Wakenya baada ya kuweza kusambaza au kuchapisha maneno yake CJ Koome kuweza kupiga vita maneno ya William Ruto dhidi ya mahakama. Jaji mkuu wa Kenya Martha Koome amefichua kuwa kuna juhudi za kushawishi uamuzi wa mahakama na utawala wa sasa. Alitamani kutambua kwamba mashambulizi ya wazi dhidi ya majaji maalum na wanasiasa kama vile Rigathi Gachagua yataingiza nchi katika machafuko makubwa. Martha Koome aliweza kulaani vikali matamshi ya Gachagua ya kutaka jaji aliyeweza kuamua kesi yake ya takriban shilingi milioni 200 aweze kufutwa kazi. Alitamani kutambua kwamba wanapaswa kuruhusiwa kufanya maamuzi ambayo ni ya kikatiba bila vitisho kutoka kwa viongozi waliochaguliwa na wananchi. Koome alikuwa na nia ya kutambua kwamba mtendaji huyo sasa anapambana nao na hakutakuwa na njia ya kutorokwa kwa majaji katika nchi hii. Lengo kuu la makala haya kama unavyotazama kwenye screen yako, ambayo yaliweza kuchapisha na kuandika "Ruto has locked his doors for us, says CJ Koome, standoff top judiciary organ warns the declaration by President Ruto that he will no longer obey orders by judges was untenable, amounts to contempt of court and if allowed unabated can lead to civil strife." Hata hivyo, lengo kuu la makala haya ni kuwafahamisha hali ilivyo sasa katika ulingo wa kisiasa kupitia gazeti hilo, na tafadhali mtazamaji wa Simulizi Media, acha mawazo yako chini ya video hii na pia furahia kulike video hii kisha usubscribe kwa taarifa zaidi kama hizi kila siku.